Radhiallahu anhu, sahaba wa Mtume huyu, miongoni mwa sahaba wakubwa top 4, yani nne bora ulimwengu mzima, maswahaba nne bora ulimwengu mzima. Miongoni mwa hao ni Saidina Abu Bakari ni Siddiq radhiallahu anhu, ambaye huyu Saidina Abu Bakari ni Siddiq ni mkwe wa Mtume na ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imani yake ilikuwaje? Imani ya Saidina Abu Bakari ni Siddiq inasimuliwa katika vitabu, yasemwa ya kwamba namna yeye ile dhikrullah alivyoishi nayo, yani vile namna anavyomtaja Mungu, yaambiwa imefika pahala hata ile zungumza yake, yani ikiwa anazungumza na mtu, ule muda ambao anazungumza yeye ndio muda ambao asemi ile la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Muda huo yeye huwa ndo asemi, kwa sababu yeye ndo anasema, anasikilizwa. Lakini muda ambao yeye ndio anasikiliza, yeye anaendelea anakusikiliza la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, kimoyomoyo kwa sauti. Alikuwa akifanya hivyo, na yasemekana maisha yake yote ndio yalikuwa hivyo. Maisha yake yote yalikuwa hivyo, yani hakuwa na nafasi hata ya sekunde kadhaa kuzungumza maneno ya kawaida, acha labda ni maneno machafu ya kawaida tu. Hakuwa na nafasi hiyo, ila ulimi wake aliruhusu kwamba uwe wamtaja Mungu tu. Tumswaleni Mtume Muhammad. Na mpaka ikasimuliwa katika vitabu, ukifuna katika vitabu kama Durratun Nasihina fil Wadhi wal Irshad, utakwenda kukuta kule upo mlango unasema, ipo hadithi inasema kwamba huyu Saidina Abu Bakari lau wazana imanu Saidina Abi Bakari, lau yawekwa mizani imani ya Saidina Abu Bakari yawekwa kwenye mizani, jiwe lile la mizani, na zachukuliwa imani za ummati mzima huu wa Mtume Muhammad, yani kutoka Mtume Muhammad uhai wa wale watu wote mpaka kufika kiyama, wakusanywe pamoja na mimi na wewe, imani zetu zikusanywe kwenye jiwe hili la mizani moja, zikusanywe, alafu mizani nyingine iwekwe imani ya Abubakari. Yaambiwa imani ya Saidina Abubakari inakuwa juu. Tumswaleni Mtume Muhammad, tumswaleni Mtume Muhammad. Maanake imani Saidina Abubakari ni kubwa kuliko maelezo. Na kwa nini daraja yake ilifika huko? Ni kwa sababu alishinda na dhikrullah. Kwa hiyo ushindi wetu mimi na wewe mpaka leo wasema mimi siwezi kufunga, bado huna dhikrullah. Hakuna jengine kwamba hakulelewa kwenye Uislamu, hapana, ni dhikrullah tu, ni dhikrullah. Wala dhikrullahi akbar, na dhikri ya Mungu ni kubwa. Sasa ikiwa dhikri ya Mwenyezi Mungu ni kubwa, kwa nini wewe dhikri ya Mungu isikuongoe ikiwa unaishi nayo? Kwa hiyo suala ni sisi tuishi tuna dhikri ya Mungu. Hata hii swala tunayoiona ngumu, kwamba mtu muda wa swala ndio yeye ana ganzi, miguu ina ganzi, kiuno kinamuuma. Muda wa swala usingizi ndio anao. Muda akitoka kwenye swala ndio mambo yote yamekaa sawa. Yanaweza yakatatuka yote hayo ukishinda na dhikrullah. Lakini wal amalu salihu, na uwe ni mtu wa matendo mema. Ima wakujue watu una matendo mema, wasikujue wewe kwa nafsi yako. Balil insanu ala nafsihi basira, bali huyu mwanadamu kwa nafsi yake yumjuzi zaidi, yeye ndo ajijua. Lakini wachilia mbali mwanadamu kwa nafsi yake ni mjuzi zaidi, lakini na hata wale wanaokuzunguka basi hakikisha unatenda mbele zao yale ambayo ni mazuri, kwa sababu kweli nafsi yako na, lakini sasa mbona unatendea watu mambo ya ovyo? Maana utakuwa huwezi kutengeneza nafsi. Kwa hiyo tukufu Waislamu,